Elly Ajowi pamoja na Nick Okoth ni mojawapo ya bondia 10 ambao walichaguliwa kwenye timu ambayo itaiwakilisha Kenya katika mashindano ya ndondi ya kujikatia tiketi ya kushiriki mashindano ya Olimpiki. Timu hiyo inatarajiwa kambini baada ya wiki moja kwa ajili ya kupamba mazoezi. Mashindano hayo yataandaliwa mjini Yaunde, Cameroon.
Kilikuwa ni kisa cha mwenye nguvu mpishe katika kinyang'anyiro cha kushiriki mashindano ya ndondi ya kujikatia tiketi ya kushiriki mashindano ya mchujo katika michezo ya Olimpiki. Mshindi wa nishani ya shaba kwenye mashindano ya Afrika Elly Ajowi alikuwa mojawapo wa wachezaji waliojikatia tiketi hiyo. Ajowi alidhihirisha ubabe wake baada ya kutoa ushindi dhidi ya Joseph Wasike kutoka Pwani.
Pigano liliwanga mzuri, opponent wangu aliwanga tight, wakametrain the same training, nikametrain na tukakazana, tukakabiliana, nikamchallenge na kutembea, ikabaki nikapata chance ya kuscore sana na expect kwenda Olympic na nikuja na medal.
Katika uzani wa welterweight, John Chalo kutoka Thika alitajwa kama mshindi. Licha ya ushindani mkali kutoka kwa mpinzani wake Juma kutoka eneo la Pwani, Kialo alimzidi maarifa na kuibuka mshindi. Katika uzani wa kati, Edwin Okongo kutoka KDF alipata ushindi dhidi ya Chris Orengo kutoka Pwani, huku Humphrey Ochieng akiibuka mshindi dhidi ya George Wenjuli. Katika uzani wa juu, Fred Ramogi alimbwaga Kimathi Kinoti kutoka kwa idara ya polisi.
Okay, as at now, I'm satisfied with my results. There are only some few weak points that I'm going to prove on. I want to do more great things for Kenya because this is my time and this is time for Kenyans. I must represent Kenya in a good way.
Wachezaji waliochaguliwa wanatarajiwa kambini wiki ijayo kwa maandalizi ya mashindano yajayo.
Siendi, lakini mabondia wetu wakifika fainali wanne watano, itabidi hata kama kutembea na boti nije nijionee sherehe kubwa itakuwa. Kwa wasichana, tafadhalini fanyeni bidii, kwa sababu kuna kazi ngumu sana ijayo kule mbeleni.
Washindi hao watajiunga na Benson Gichuru, Rayton Okwiri na Nixon Abaka ambao walifuzu mapema. Mashindano hayo yataandaliwa mjini Yaunde nchini Cameroon. Robinson Okenye, KTN Michezo.